Matumaini yangu mtazamaji wa Nipashe na Teknolojia huu mzima wa afya. Karibu sana katika kipindi hiki cha Nipashe na Teknolojia ndani ya Nipashe Digital. Katika siku ya leo katika kipindi chetu tupo hapa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambapo kwa siku ya leo pia tumekuja kutembea juu ya safari ya Shule Yetu Innovation. Hawa ni wakina nani? Ungana nasi mwanzo mwisho kipindi hiki cha Nipashe na Teknolojia tuweze kukupasha zaidi juu ya masuala ya ubunifu na teknolojia. Karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana, shukuru sana.
Na ningependa kufahamu majina yako ni nani?
Kwa majina anaitwa William Elia Mpuya, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Shule Yetu Innovations Limited na product yetu au bidhaa yetu kubwa inaitwa shuleyetu.com.
Naam. Naam.
Ni product inayojihusisha na utengenezaji wa mifumo ya usimamizi wa shule na kujifunza au kusoma kwa njia ya kimtandao.
Kwa hiyo mtu akisikia kwa mara ya kwanza Shule Yetu Innovation ni nini hasa?
Yes, kwa haraka haraka kwa kumwelewesha mtu, huu ni mfumo ambao unatumia teknolojia kuweza kurahisisha operations zote za elimu.
Naam.
Ya kwamba zile activity zote, shughuli zote zinazotendeka shuleni, badala sasa ya kuwa zinafanyika kwa mifumo ya karatasi, sasa tunaenda kuzibadilisha kuweza kufanyika kwa njia ya kiteknolojia. Ukiwa na simu yako ya mkononi, ukiwa na kompyuta yako, uandaaji wa matokeo, uhitaji wa attendance, uandaaji wa usajili wa wanafunzi, evaluation, uandaaji wa course evaluation kwa ajili ya walimu na wazazi kuweza kupata update na maendeleo ya mwanafunzi, vyote hivyo vinaweza vikafanyika kupitia mfumo wa shuleyetu.com. Pia tunaamini mwaka 2020, mwaka jana juzi, mwaka jana corona ilivyokuwa kubwa, wanafunzi wamefunga shule, huu mfumo ukaja katika press ndio ukawasaidia wanafunzi sasa kuweza kujifunza na mwalimu kufundisha at his own pace. Ndio maana kozi kamili ya shule.com.
Na nini hasa chanzo cha programu hii?
Yes, sasa wakati tunaanzisha tulikuja na mifumo hii, haukuwa wa kwanza huu.
Naam.
Huu ulikuja kuwa mfumo kama wa pili wa tatu. Lakini kikubwa tunataka kubadilisha nchi yetu ya Tanzania kuweza kuiondoa katika dhana kamili ya kuwa nchi iliyoko nyuma, kuweza kuzirahisisha teknolojia ambazo zipo zinaonekana hazifanyi kazi, kuziweza kuzipa nguvu. Tumeangalia katika sekta ya elimu, lakini kuna sekta nyingi, kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya madini, lakini sisi kama shule.com tumejikita zaidi katika sekta ya elimu, kutumia mifumo ya kiteknolojia kuweza kurahisisha mashughuli au activity za kila siku zinazoendelea katika maisha ya binadamu.
Mmesema mna base sana kwenye sekta ya elimu. Ni kwa namna gani mmeenda kubadilisha mfumo wa elimu kupitia shuleyetu.com?
Yes, yani kwa katika miaka miwili mitatu ambayo tumeianzisha huu mfumo wetu, tunaweza tukasema tunajivunia hadi kufikia hapa.
Naam.
Kwanza katika taasisi zote za kielimu ambazo zimeuacquire mfumo wetu, ambazo zinatumia mfumo wa shule.com, zimeweza kupunguza operations zao kutoka katika paperwork based kwenda katika teknolojia kwa asilimia zaidi ya 50 hadi 60. Unaweza ukagundua kwamba matumizi ya karatasi katika nchi ya Tanzania ni makubwa, na ukataji wa miti, uharibifu wa mazingira na vitu kama hivyo. Sasa kupitia mfumo wa shule yetu tunaenda kupunguza matumizi ya karatasi kwa asilimia zaidi ya 50 hadi 60. Lakini pia tunampa nguvu mwalimu. Mwalimu alikuwa anatumia wiki 3 hadi wiki 5 kuandaa matokeo ya mwanafunzi. Lakini kupitia huu mfumo wa shule.com mwalimu anaweza akatumia dakika 3 hadi 4 kuweza kuyaandaa matokeo ya mwanafunzi. Lakini at the same time mzazi anapokuwa nyumbani anaweza kuyapata yale matokeo ya mwanafunzi. Mwalimu tu akiupload sasa hivi, at the same time mzazi anapokuwa nyumbani anaweza akayapata hayo matokeo.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio process. Tuna features zaidi ya 33 katika mfumo wetu na tunategemea kuendelea na kuendelea na kuendelea zaidi. Nia na dhumuni kurahisisha mfumo huu uweze kuwa bora bora na bora zaidi na elimu yetu iweze kupanda. Performance ya wanafunzi, jinsi mwalimu anavyofundisha darasani, mkuu wa shule anavyosimamia shule yake, jinsi mzazi anavyohusishwa katika maendeleo ya mwanafunzi, kila kitu kinahusishwa katika mfumo mmoja wa shule.com.
Kwa hiyo kwamba mzazi anaweza akapata ratiba na matokeo akiwa nyumbani kwake.
Yaani si ratiba na matokeo tu. Mzazi sasa, tuseme sasa hivi mzazi yupo kwa foreni, Ametoka nyumbani anaenda ofisini, mtoto ametoka nyumbani anaenda shuleni.
Naam.
Mzazi hana uhakika wa kujua kuwa mtoto amefika shuleni, lakini kupitia mfumo wetu mtoto atakapofika shuleni mwalimu ata-update katika mfumo, na mzazi hata akiwa katika foreni, akiwa kwenye kikao, anatumia ile simu yake ambayo imepenetrate kwa asilimia kubwa.
Mm.
Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye juzi ametoa takwimu akasemaje, penetration ya mifumo ya simu ya mkononi kwa Tanzania imekuwa kubwa sana.
Mm.
Smartphone zinaenda juu, zaidi ya watu milioni 23.9 wanatumia sasa hivi smartphone. Hii inatupa nguvu ya kwamba katika siku hizi zijazo teknolojia ya simu ya mkononi inaenda kuwa juu, na sisi hatutaki kubaki nyuma. Yule mzazi anapokuwa na simu ana uwezo wa kuona kila kitu kinachotokea shuleni kupitia mtoto wake, akuhusisha attendance, matokeo, everything anaweza akakiona.
Na ni nini hasa athari ya ufundishaji na ujifunzaji wa shule yetu?
Yes, sasa hapa hatujajikita tu kwa mzazi na kwa mwanafunzi au kwa mkuu wa shule.
Mm. Na kwa mwanafunzi.
Pia tunampa nguvu mwalimu, kwa sababu na katika mfumo wetu, kwa mfano tunaenda kufunga shule wakati wa likizo ya mwezi wa 12 au tumefunga shule wakati wa sensa.
Naam. Mm. Naam.
Kitu tunachokifanya, mwanafunzi akiwa nyumbani hatakiwi kutumia mwezi mzima amekaa tu idle, anacheza, anarudi. Ile mwezi mmoja akarudi shuleni ametoka kabisa katika mpangilio mzuri wa kielimu.
Mm.
Tunachokifanya, mwalimu kupitia mfumo wa shule yetu anaandaa plani, anawaambia kama ambavyo meetings zinavyofanyika katika Zoom, mwanafunzi aliyeko Mara, aliyeko Mwanza, aliyeko Tarime, aliyeko kila sehemu wanaingia katika simu ya mzazi wao, maana tunaamini wanafunzi wengi hawana simu, wanatumia simu za mzazi wao.
Mm. Yeah.
Mwalimu amesha organize meeting tayari, wanaanza kufanya live classes mule.
Mm.
Itategemea sasa nataka afundishe au afanye coursework evaluation au afanye staff I mean test evaluation kwa ajili ya wanafunzi. Anaweza wakawatumia homework wakafanya wakamrudishia at the same pace na wakaendelea. Kwa hiyo katika sekta ya ufundishaji, hapo ndipo core value ya shule yetu inakuja.
Mm.
Japokuwa hayo mengine yanakuja, lakini tunaenda kurahisisha kabisa sekta ya ufundishaji na mwalimu ataweza akafanya kwa ubora na ubora zaidi.
Toka mmeanzisha shule yetu programu hii, mapokeo yake yamekuwaje na kiwango chake imefikia hatua ipi?
Yaani hilo sasa ndio kitu ambacho kinatupa nguvu hadi leo hii mnatuona tupo hapa.
Mm. Naam.
Kama isingekuwa hivyo, nadhani tungekuwa hata hatufanyi hiki kitu.
Naam.
Toka tumeanzisha sasa hivi tumepenetrate katika shule zaidi ya 55 hapa Tanzania.
Mm.
Tumejikita zaidi katika shule za private na watumiaji zaidi ya 79,000 wanatumia mfumo, na interaction kati ya walimu, wazazi na wanafunzi inafikia wanafunzi, I mean interaction zaidi ya watu 2,000 kila wiki wanatumia mfumo, hasa sasa katika siku za weekend, ile course evaluation na nini.
Mm.
Lakini tunategemea ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili tuweze kupenetrate katika nchi ya Tanzania kwa zaidi ya 10% na katika za kisiwa cha Zanzibar kwa 90%. Na baada ya hapo sasa tutaanza kupenetrate katika nchi za jirani kama Kenya, Rwanda, Burundi, ambapo pia huu mfumo utaweza kuwasaidia.
Mfumo huu toka mmeanzisha kwa vijijini inakuwaje?
Yes, no doubt. Kwa sababu hata mzazi akiwa na simu ya kitochi bado ana uwezo wa kupata zile regular updates.
Yeah. Mm.
Kwa mfano matokeo yametoka, ile message mwalimu atakapoituma itaenda kwa wazazi, hata wawe 800 hata wawe 1000 watapata at the same time kile kitu ambacho kitakuwa kimetoka pale shuleni.
Mm.
Kwa hiyo hata akiwa na simu ya kitochi bado hatujamwacha nyuma, anaweza wa kuendelea kupata.
Mm.
Anaweza akaambiwa kwamba wewe ni mzazi wa Juma Abduli, Juma Abduli amekuwa mtu wa 5 darasani.
Naam.
Una uwezo wa kupata hayo matokeo zaidi ukiingia katika mfumo wa nini wa shule yetu. Hatumwachi nyuma, japokuwa mwenye smartphone ndio anapewa nguvu kubwa ya kuweza kuinteract na mfumo wa shule.com. Njia kubwa ambayo tunatumia kuweza kuwafikia watu mbalimbali hasa mashule na wazazi, tunaweza nikasema kila mwaka tunafanya event mbalimbali.
Mm. Naam.
Kwa mfano tunaenda kufanya event na wakuu wa shule katika kila mkoa. Zile event ni kwa ajili ya raising of awareness. Wakuu wote wa shule wanakutana pamoja, tunawaeleza ni kwa namna gani tunafanya hii program. Pia hatuko nyuma, tunatumia social media handles, tunatumia mitandao ya kijamii ambayo hii inawafikia watu wengi kwa muda mfupi. Tunatumia mitandao ya kijamii iweze kuwafikia watu mbalimbali, kuweza kueleza ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika na maamini program hizi za shule yetu.
Mm. Mm.
Lakini media kama hivi leo hii tutaongea na The Guardian, pia watu wengi wataisikia, wataijua, na watakapokuja kwetu tunaweza tukawafikia kwa wepesi.
Mm.
Lakini la mwisho na zaidi, tuna ofisi zetu katika kila mikoa.
Kwa mfano hapa tupo Arusha, tupo Kilimanjaro, tupo Mwanza. Huko kuna watu wetu wanaoweza wakatuwakilisha kila siku, wanaenda katika baadhi ya shule na baadhi ya shule na kuwafikia wazazi ili kuweza kuipanua na watu waweze kunufaika moja kwa moja na mfumo wetu wa shule.com.
Serikali imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ubunifu, inainua vipaji vya watu, wabunifu mbalimbali. Shule Yetu Innovation, ninyi na serikali mpoje?
Hatuwezi kulikataa.
Naam.
Serikali imekuwa na kipaumbele kikubwa sana. Kabla ya kujibu hilo kwa moja kwa moja, naomba nilieleze hili. Unajua wengi tumekuwa tukilaumu serikali ni kitu kikubwa, alafu serikali ni sisi wenyewe binadamu na sisi wenyewe wa Tanzania.
Naam.
Moja kwa moja, kwa mfano serikali haiwezi ukakuta kuna sehemu inaitwa serikali. Hapana, serikali ni watu na serikali ni taasisi.
Yeah.
Kwa mfano sisi wakati tunaanzisha huu mfumo hatukuwa tumejiunga na COSTECH, lakini hadi kufikia leo tumeingia mwaka juzi tu 2021, lakini toka tumejiunga na COSTECH tumekuwa na uwezo wa kuwafikia wateja wetu kwa wepesi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunajitegemea wenyewe. Lakini COSTECH is there. Lakini watu wengi wanaweza wasifike hapa wakadhani kuwa ni kitu, lakini ukifika hapa unapewa exclusive service, unapewa huduma nzuri na unapewa mentorship na una uwezo wa kuwafikia. Kwa hiyo kwa upande wangu serikali imecheza nafasi kubwa sana katika masuala ya teknolojia. Hauwezi ukaona moja kwa moja, lakini katika ukuaji wa shule yetu serikali ina asilimia kubwa sana, na ninaamini tutaendelea kufanya nao kazi katika siku zijazo.
Naam. Shule Yetu kwa miaka 10 ijayo inaiona wapi elimu ya Tanzania hususan kwenye masuala ya kiteknolojia?
Naiona mbali, naiona mbali, naiona mbali, naiona mbali sana, na kinachotupa nguvu ni masuala ya penetration ya mitandao ya simu. Mitandao ya simu juzi tumeona Vodacom wamezindua 5G, leo tumeona mitandao mingine inahangaika kuweza kubadilisha matumizi ya data yaweze kushuka chini.
5G.
Sisi tunavyoona vile tunapumua na kusema yes, we are in a right track, kwa sababu watu wengi wakianza kutumia mitandao ya simu, wakitumia internet, maana yake pia shule.com itatumika kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo naona the higher we go the cooler becomes, na Tanzania itakuwa bora bora na elimu ya Tanzania itakuwa kubwa kulinganisha na nchi nyingine kama Marekani, UK na nchi nyingine kubwa huko za Ulaya.
Shule yetu.com ama tunaweza tukasema Shule Yetu Innovation inachochea vipi ubunifu wa vijana wa Kitanzania?
Yes, no doubt. Kwa mfano wakati tunaanza kampuni tulikuwa wafanyakazi wawili, lakini leo hii hadi tunaongea tuna wafanyakazi zaidi ya 11.
Naam. Wow.
Hawa wote sio robots wala sio computers, ni watu wa Tanzania, vijana wanaotoka katika vyuo mbalimbali, katika fani mbalimbali.
Naam.
Wapo watu wa sales, wapo watu wa IT, wapo watu wa marketing, wapo watu wa production, graphic design. So no doubt ya kwamba tunachochea moja kwa moja ongezeko la ajira tukiaddress Sustainable Development Goal number 8 na number 4, lakini pia tukikuza vipaji vya watu wengi. Wakija hapa tunatoa internship programs, tunatoa field. Juzi tu tumetoka kuwa enroll watu zaidi ya wawili kutoka wanafunzi wa vyuo, wamejifunza jinsi ya kutengeneza mifumo hii mbalimbali, jinsi ya kuhost. Sasa hivi hatuishii leo, tunaendelea kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo shuleyetu.com kwa miaka miwili hii imeweza kusaidia sana katika ukuaji wa vipaji mbalimbali, lakini tutaendelea kufanya hivyo katika siku zijazo.
Okay. Na nini wito wako kwa mzazi, walimu na wanafunzi ambao wanakutizama kwa wakati huu?
Yes, sasa nitaanza na mzazi. Mzazi huyu ni mtu wangu muhimu sana.
Naam. Naam.
Tunajua mzazi working schedule inakuwa ni ngumu, na sasa hivi yani hatuna namna yoyote ya kuweza kulizuia hili. Mzazi ana timetable ngumu. Sio mzazi, najichukulia mimi mwenyewe, ninaingia ofisini saa 2, ninatoka ofisini saa 3 usiku. Nina mtoto kule, nina muda gani wa kuweza kumtrack na kumonitor maendeleo yake? Mzazi ana asilimia kubwa sana ya kuweza kumfanya mwanafunzi akafaulu na akafanikiwa katika masomo yake. Kwa hiyo kwa mzazi atakapoutumia mfumo wa shule yetu, atakuwa ameweza kusaidia janga kubwa sana la drop out ya wanafunzi wengi kuacha masomo yao, lakini pia wanafunzi wengi kufeli katika masomo yao. Lakini napokuja kwa mwalimu, huyu mtu leo hii mwalimu ambaye wengi inasadikika mwalimu aliajiriwa mwaka mmoja hadi miaka 4 ana anticipate kuacha kazi yake kwa sababu ya ugumu wa kazi ya ualimu.
Naam. Wa kazi na majukumu mengi.
Na hili wala halijifichi. Ukitumia mfumo wa shule.com, shule yako ikiuadapt huu mfumo, Uta uwezo wa kuwa kupunguza zile operation ngumu ambazo ulikuwa unatakiwa uzifanye kwa kuita attendance, uchukue daftari, labda uandae evaluation, uchukue makaratasi. Leo hii haya mambo yote kumbukumbu zinatunzwa kupitia mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo mwalimu atakuwa bora zaidi kujikita katika masuala ya kufundisha kuliko kujikita katika mambo hata ambayo hajayasomea chuoni. Lakini mkuu wa shule leo hii ameenda kwa semina Mwanza, ameenda kwa semina Dar es Salaam, bado ana uwezo wa kuona mambo yote yanayoendelea shuleni. Mwanafunzi no doubt atafaulu, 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 na tutajikuta tuna kizazi cha wanafunzi wanaofaulu katika kiwango kikubwa kuliko ambavyo tunakitegemea.
Kwa kumalizia, mimi kama mzazi ama mwalimu nataka nitumie shuleyetu.com nikiwa na simu kama smartphones, lakini na hizi simu za kawaida. Nitatumiaje? Nitaanzaje process nzima inakuwaje?
Sawa sawa, nashukuru sana, ni swali zuri ambalo nilitegemea utaniuliza. Moja kwa moja, hii system yetu haiko wazi kwa kila mtu tu aweze kutumia.
Naam.
Sifa ya kwanza, lazima uwe mwanafunzi. Sifa ya pili, lazima uwe mzazi.
Naam.
Sifa ya tatu, lazima uwe mwalimu. Sifa ya nne, lazima uwe mkuu wa shule. Hawa watu ndio wana uwezo wa kutumia mfumo wa shule yetu. Sasa wanatumiaje? Wengi ukiwa na simu ya smartphone unaingia katika platform ya Google. Ukiingia katika platform ya Google pale utaandika kabisa shule, jina la shule yako utaanza, alafu utaandika .shuleyetu.com. Sasa hapo unaweza ukaniambia mbona imekuwa process ngumu? Una uwezo wa kuingia Play Store ukadownload katika mfumo wa application. Jinsi ambavyo una download application ya Facebook, ya Instagram, application nyingine zozote tu, unaweza wa kwenda kule ukaandika shuleyetu.com. Ukiandika ile unaichukua, ukipakua ile unapewa username na password. Baada ya hapo experience nyingine inakuwa ni nyepesi. Sasa utakutana na vitu humo ndani vinakueleza ambayo ni nyepesi kutumika kwa kila mtu. Kwa hiyo tuna website lakini pia tuna application, vyote hivi vinatumika pamoja.
Kwa mimi mzazi nisiyetumia hizi simu za Androids.
Yes, sasa katika simu sio Android tu, hata ukitumia iOS, kama utumii tu smartphone ina short term, maana yake wewe unatumia simu ya kitochi.
iOS. Yeah, situmii smartphone. Naam.
Mwanzo nimeeleza hatuja kuacha nyuma. Lazima shule yako iwe inatumia mfumo. Labda tuseme wewe shule yako ni Eden Valley, sawa, au tuseme Nono School.
Okay.
Maana yake katika ile shule unayotoka wakiwa wanatumia mfumo tayari watakuingiza wewe, na watakuingiza kwa nini? Kwa njia ya namba yako ya simu. Kwa hiyo wakiingiza tu namba yako ya simu utakuwa unapata regular updates ya kile kitu kinachoendelea. Utakuwa unaona simu message tu inaingia kama ambavyo message zinaingia za Voda pale, wanakupa promotion labda ile ya sensa, na pale utaona message tu imeingia imeandikwa shule yetu. Utaona sasa zile ya taarifa wanayotaka kukupa, kama ni ya matokeo, usajili wa mwanafunzi, attendance au taarifa yoyote itaingia katika huo mfumo. Kwa hiyo na wewe utapata.
Na mzazi akitaka kutoa comment zake kwa ambaye hatumii smartphone.
Yes, ana uwezo wa kutuma message pia ikarudi tena katika shule husika. Kwa hiyo it's a two way conversation down.
Malizia, tungeweza kufahamu social platform zenu mnapopatikana, YouTube, Instagram, mnatumia jina lipi?
Yes, nashukuru sana kwa Instagram. Hatupatikani Facebook, tunapatikana Instagram kwa jina la shule yetu 255.
Okay. Okay.
Lakini pia unaweza ukatupata YouTube kujifunza content nyingi, unakutana kule kule pia shuleyetu.com.
Na mtazamaji wa Nipashe na Teknolojia kupitia Nipashe Digital, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umefahamu zaidi na utakuwa umefurahia kipindi hiki cha Nipashe na Teknolojia. Kwa siku ya leo tulikuwa na Shule Yetu Innovation. Hawa tumeona ni platform ambayo imekuletea fursa kwako wewe mzazi, lakini pia mkuu wa shule na wewe mwanafunzi pia. Mzazi unaweza ukawa nyumbani, lakini ukafuatilia mwenendo mzima wa mwanafunzi nyumbani na shuleni, the way anavyoendelea. Lakini pia wewe mwalimu unaweza ukawasiliana pia na mzazi hata kama asipokuwa shuleni. Endelea kutufuatilia katika social platform zetu The Guardian Digital na Nipashe Digital, tuendelee kukuletea bunifu mbalimbali. Mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura, mjukuu wa Samuel. Kwa niaba ya Nipashe na Teknolojia timu nzima, Donald Rukele ndio kameramani wangu, lakini pia kwa niaba ya Nipashe Digital niseme asante, nikutakie wakati mwema.